The door of salvation is open.
Mlango wa wokovu umefunguliwa.
Tell them the door of salvation is open.
Mwambie mlango wa wokovu umefunguliwa.
It is their day today.
Ni siku yao leo.
It is their day.
Ni siku yao.
It is their day.
Ni siku yako.
May they come quickly.
Njoo haraka.
Even those who are watching,
Hata wale wanaotutizama,
lead them to the front.
waongoze waje mbele.
Lead them to the front.
Waelekeze waje mbele.
Because the door of salvation
Kwa sababu mlango wa wokovu Umefunguliwa kwao.
is open for them. Is open for them.
Umefunguliwa.
Is open for them.
Umefunguliwa kwao.
Is open for them.
Umefunguliwa kwao.
Karibuni, karibuni.
You're welcome.
Kwa Yesu, mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, asema njoo, twende kwa Yesu, twende kwa Yesu, mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe.
We welcome you, we welcome you.
Tunakukaribisha.
Nyie ambao mmekuja mbele,
For the one who come in front, today it's a good day, A very wonderful one.
leo ni siku yako njema, nzuri sana. Huu mlango umefunguliwa leo
This door has been opened today for salvation, for being born again.
kwa ajili ya wokovu, kwa kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio dini mpya, bali ni maisha ya Kristo ndani ya mtu, kwamba kuanzia leo maisha yako yanachukuliwa na Kristo.
Being born again is not a new religion. That's a life of Christ inside a person. That from today, your life is being taken by Christ.
Hutaishi kwa ajili yako, utaishi kwa ajili ya Mungu.
You'll never live by yourself. You live for God.
Maana kuanzia sasa, sawasawa na neno, wewe umeitwa, umeitwa.
Because from now, as the word says, you've been called. You have been called.
Na katika huo wito kuna majukumu ya kufanya.
And in that calling, there are work responsibility to be done.
Kwa hiyo hutaishi kwa ajili yako, bali kwa ajili ya Kristo.
You will not live by yourself, but by Christ.
Sasa hebu nyanyua mkono wako wa kulia
Right now, raise your right hand
na mkono wako wa kushoto weka kifuani.
and your left hand put at your bosom.
Alafu kwa sauti utarudia maombi haya.
And loudly you repeat what I will say.
Kwa sauti utarudia maombi haya.
Loudly repeat the prayer.
Sema, Ee Bwana Yesu.
Say, Oh Lord Jesus.
Sisikii sauti yenu. Sema, Ee Bwana Yesu,
Say, Oh Lord Jesus, I thank you today because my door of salvation has been opened up today.
nakushukuru leo kwa sababu mlango wangu wa wokovu umefunguliwa leo, na mimi ninakuja mbele zako, uniridhie.
And I come before you. Allow me.
Kwanza nakusihi, samehe dhambi zangu, samehe makosa yangu, samehe uovu wangu.
First I ask you, forgive my sins, forgive my iniquity, and forgive my iniquity.
Siku ya leo nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, nitakase leo mimi na kizazi changu, nitakase Bwana, nitakase Bwana, nitakase Bwana, nitakase Bwana, nitakase leo, nitakase leo, nioshe leo, nami nitakuwa safi, nami nitakuwa safi.
Today, wash me by your blood. Wash me by your blood. Sanctify me today. Me with my offspring. Sanctify me, O Lord. Sanctify me, O Lord. Sanctify me, O Lord. Sanctify me, O Lord. Sanctify me today. Sanctify me today. Wash me today. And I'll be clean. And I'll be clean.
Na siku ya leo nayakabidhi maisha yangu mikononi mwako, na ninajua nikiwa mikononi mwako hakuna atakayenitoa, maana neno lako linasema kilichoko mkononi mwako hakuna wa kukiondoa.
And today, I will give you my life in your hands. And I know while I'm in your hands, no one will take me out. Because your word says, what is in your hand, no one will take it away.
Kwa nayakabidhi maisha yangu mikononi mwako, Siku ya leo ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu kuanzia sasa mimi ni mali yako na vyote nilivyo navyo ni mali yako Bwana, ni mali yako, ni mali yako.
So I give my life At your hand. Today, erase my name in the book of judgment and write my name in the book of life. Because from now on, I belong to you. And all that I have belongs to you, Lord. Belongs to you.
Mimi na wewe kuanzia sasa tupendane Bwana, tupendane Bwana.
Belongs to you. Me and you, from now, love each other. Let us love one another.
Wewe unipende na mimi nikupende, maana wale walioitwa ni wale waliopenda na kupendwa.
You to love me, and I to love you. Because those who are called are the one who loved and be loved.
Kwa hiyo ee Bwana, kuanzia leo mimi na wewe tupendane, tupendane, tupendane.
So, oh Lord, from today, me and you, to be loved, to love one another, to love one another.
Amen.
Amen.
Weka mikono yako yote kifuani.
Put all your two hands at your bosom and I will pray for you.
Wacha nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya roho hizi na nafsi hizi, naziinua mbele zako nikikusihi siku ya leo, yule Roho wako Mtakatifu aingie ndani yao, ayachukue maisha kuanzia sasa, kuyageuza kuwa vile ulivyoyakusudia. Na waleta kwako e Bwana, na waleta kwako Roho wa Kristo, karibu ndani yao, karibu ndani yao, karibu kwenye maisha yao, karibu kwenye kesho yao, karibu kwenye tabia zao, karibu kwenye akili zao, karibu kwenye kila eneo la maisha yao, na kukaribisha Roho Mtakatifu, na kukaribisha kwenye maisha yao. Take charge over their life, take charge over their character, take charge over their mind, that you may lead them to the purpose of the kingdom of God. Holy Spirit, take charge over their life. Take charge over their life. Begin the new life in them. Begin the new life in them. Begin the new life in them. Holy Spirit, begin the new life in them. Take charge over their life. Take charge over the way they speak. Take charge over their thoughts. Take charge over their ways, Holy Spirit. Take charge, take charge, take charge. Take charge of their habits and characters. Take charge, Holy Spirit. Take charge, Holy Spirit. Take charge, Holy Spirit. I welcome you in their life. Ninakukaribisha kwenye maisha yao. Wachungaji, naomba tuombe. Baba, saa hii maadamu wametii, wamekugeukia wewe, umesema nimkemee shetani, nami saa hii namkemea ibilisi aliyekuwa akitesa maisha yao, namkemea ibilisi aliyekuwa akitesa maisha yao, aliyekuwa akikandamiza maisha yao. Ninamkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamkemea ibilisi. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao. Nazivunja kazi zako zote, nazivunja kazi zako zote, nazivunja kazi zako zote, nazivunja kazi zako zote. Kila kazi ovu iliyokuwa inatendeka kwenye maisha yao leo ni Tamaa ya macho, tamaa ya mali, tunaifukuza leo hiyo roho, tunaifukuza leo hiyo roho, tunaifukuza kwa jina la Yesu, tunaifukuza kwa jina la Yesu, tunaifukuza. Hawa ni mali ya Kristo, ni mali ya Kristo. Wameoshwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, wamewekwa huru, wamewekwa huru kuwa mali ya Kristo, wao na vyote walivyo navyo. Ndiyo Bwana, tunaituma nguvu mpaka nyumbani kwao, tunaituma mpaka kijijini walikozaliwa, tunaituma mpaka kwenye kazi za mikono yao, tunaituma mpaka kwenye biashara yao. Hii nguvu ya Kristo iende ikatawale, iende ikatawale, iende ikatawale, iende ikatawale, iende ikatawale. Ndiyo Bwana wa mabwana. Yes, King of Kings. As your word says, when you keep your people free, they become free indeed.
Akiwaweka watu huru wanawekwa huru, akiwaweka watu huru wanakuwa huru kweli kweli.
When you set your people free, they become free indeed. I command liberty.
Naamuru uhuru, naamuru uhuru, naamuru uhuru katika maisha yao, naamuru uhuru katika maisha yao,
I command liberty. I command liberty in their life. I command liberty in their life. I command peace.
naamuru amani, naamuru amani katika maisha yao.
I command peace in their life. Let their life carry peace.
Acha maisha yao yawe na amani.
King of peace.
Mfalme wa amani
Let peace be in their life.
aweke amani katika maisha yenu, amani katika maisha yenu, amani katika maisha yenu.
Let peace be in their life. Let peace be in their life. Hebu kanisa sasa tumshukuru Mungu.
Church, let thank God.
Tushukuru Mungu kwa ajili ya hawa
Let thank God for this brethren,
ambao leo mlango mzuri umefunguliwa kwao.
that today this good door has been opened up for them.
Mwambie Bwana wakadumu
May the Lord tell them to keep them and to be your servant.
na wakawe watumishi wako, kama ambavyo kusudi la Efatha lilivyo,
As the purpose of Efatha is to bring people
ni kuwaita watu na kuwaweka kwenye nafasi zao.
and to set them in their position, and then to reach to their position that God has prepared for them.
Kwa hao wakafikie nafasi zile ambazo Mungu aliwaandalia. Hebu kanisa tuombee sasa.
Church, let us pray.
Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, umewaridhia neema ya wokovu, wape kusimama katika wokovu, kisiwepo kitakachorudisha nyuma, kisiwepo kitakachowatenga na uso wako,
Father, thank you for your children. You have allowed the salvation grace. Give them to stand firm in salvation. Let nothing turn them back. Let nothing save them from away from your face.
bali wakuze, waimarishe, wafikie kupewa majukumu sawasawa na maelekezo uliyompa mtumishi wako.
Keep them and nourish them so that they can reach to be given the responsibility as the instruction given to yourself.
Baba, asante, tunawekea ulinzi wa damu yako,
Father, we thank you. We put the protection of your blood so that the evil that uses people
ili yule muovu anayetumiaga watu asiwatumie hao watu kuwarudisha nyuma, bali Roho wako awaimarishe wakakue ndani ya wokovu
not to use those people to backslide them. And let your spirit empower to grow in salvation,
mpaka kufikia kupewa majukumu.
to reach to their position.
Asante Bwana wa mabwana, tunakushangilia mfalme wa falme,
Thank you, Lord of Lords. We celebrate you, King of Kings.
tunakushangilia Bwana wa mabwana kwa ajili ya roho zote zilizookoka leo.
We celebrate you, Lord, for the all souls that are saved today.
Hayo makofi ya uchoyo, hebu mpigie Bwana makofi,
Add more clapping for Jesus.
mpigie Bwana makofi kwa ajili ya roho zote zilizookoka leo,
Keep on clapping for Jesus for the souls that are saved today.
ya kwamba Bwana akazitunze
That the Lord should keep them and not to die prematurely until they accomplish the purpose of their salvation.
na wasife mapema mpaka wametimiza kusudi la kuokoka kwao. Amen.
Amen.
Sasa kila Jumatatu hapa
Every Monday here,
waga mnarudi tena kwa ajili ya kukutana na wachungaji,
you come to meet with pastors, a
mtu mmoja mmoja. Siku ya kesho.